Elimu imekuwa ikipewa kipaumbele katika eneo bunge la Jomvu, kaunti ya Mombasa na viongozi mbalimbali. Katika ukumbi wa Mikindani kumeandaliwa hafla ya kuhitimu kwa vijana 121 waliokuwa katika mpango wa Ujuzi Mtaani uliokuwa ukidhaminiwa na mbunge wa eneo hilo Mheshimiwa Badi Twalib Badi na washikadau wengine. Vijana hao walikuwa wakijihusisha na mafunzo kama vile baking, hairdressing and beauty therapy, computer na driving. Akizungumza na wanahabari wakati wa hafla hiyo, mwenyekiti wa NGCDF Owen Ogonda amesema lengo kuu la kuja na mpango huu ni kuwezesha vijana kupata mafunzo ya ujuzi mbalimbali na kuwatoa mitaani. Akiongezea, amesema pia kuwa wana jukwaa la kidijitali ambapo vijana wanaweza kujisajili na kuchaguliwa kulingana na uhitaji wao ili kupata mafunzo.
Hii program tulianza around 2019 na we've trained series of students in various category, na hao ambao wamegraduate ni vijana ambao tuliwachukua last year, ambao ina tulichukua wanafunzi 15, baking tukachukua wanafunzi 15, driving tukachukua wanafunzi 67. Na computer we've trained series nyingi ambao watoto total ni 150. So program hii ni brainchild ya Mheshimiwa Badi Twalib, na program hii ilianzishwa ili iweze kuempower youth.
Mwenyekiti wa Mombasa Women Empowerment, Mama Amina Abdallah, amekariri kuwa mpango huu umeweza kuwasaidia vijana wengi na kuwanasua katika matumizi ya dawa za kulevya na magenge mitaani.
Watoto wengi wako mitaani ambao hawajui wafanye nini, hakuna makazi, na hii skills zimeweza kusaidia watoto wengi sana, na pia kuwanasua katika madawa ya kulevya. Manake mara nyingi watoto ukiwa hawakusoma, wako mitaani, hawana kitu cha kufanya, wanajikuta katika mambo ya stress, mambo ya kujiingiza katika madawa ya kulevya, na mara nyingi wengine mpaka wanaathirika kuwa na maradhi ya akili. Kwa hivyo hili ni jambo ambalo limenifurahisha sana kwamba kuona kila wakati kuna watoto ambao wanahitimu kuweza kusoma kazi mbalimbali.
Aidha, usemi wake umetiliwa mkazo na mkurugenzi wa NACADA Bwana Ali Swaleh Mazrui.
Hii graduation imekuwa ya kufana kwa sababu hawa wanafunzi kama wangekuwa katika hizi shule walizokuwa technical school, leo hatujui wangekuwa mahali kwingine, labda wangekuwa katika dens za drugs ama wangekuwa katika zile mangwe ama mahali kwingine ambao uhalifu na vitendo vingine vibaya vinafanyika. Lakini hii ni initiative nzuri ambayo mheshimiwa ameanzisha, manake hawa wanafunzi wote at least sasa wako na kitu cha kufanya, hawatakaa katika zile base, hawatakaa mitaani na kufikiria mambo maovu ambayo yangewapelekea hao kuvunja sheria na kujiingiza katika balaa.
Waziri wa elimu wa kaunti ya Mombasa Bwana Mbwarali Kame amempongeza mbunge wa eneo hilo la Jomvu Mheshimiwa Badi Twalib Badi kwa kazi mufti anayoifanya kwa vijana na wakazi wake wa Jomvu katika sekta ya elimu.
Twaupa pongezi mradi huu wa Ujuzi Mtaani au kwa jina lingine Skills Mitaani. Twasema watoto wetu ambao kwamba wamefaidika katika kitu kama hiki ambao kwamba kimefanywa naye Mheshimiwa Badi ni kitu adhimu sana. Kila mmoja anafahamu kwamba results zetu za Mombasa ambao kwamba wanaenda university wanakuwa ni wanafunzi kidogo sana. Kwa hivyo mbunge anapokuja na initiative ya mambo Ujuzi Mitaani, kuwapatia watoto skills, watoto wenyewe wanaweza kujiajiri wenyewe. Sasa twampa pongezi Mheshimiwa Badi kwamba amefanya kitu cha maana sana kwa vijana wetu. 121 youth ambao kwamba both male and female wamegraduate leo. Tunasema huu ni mpango mzuri sana, na sisi Mombasa County tuwaupatia support mpango kama huu.
Nikiripotia runinga ya Fix, jina langu ni Fatma Yusuf.
Fix TV, we can fix it.